Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Alhamisi ya tarehe 26 ya mwezi Januari mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia anika mikakati vijana walime kibiashara, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika teua ma-DC wapya 37, da wote wahamishwa, 103 wabaki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, gazeti hili likipambwa na picha za baadhi ya wakuu wa wilaya akiwemo Shaka Hamdune, Jafari Haniu, Mboni Beno Malisa pamoja na Grace. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa atoa maagizo Kiswahili kipae kimataifa, habari katika ukurasa wa pili. Gharama kupandikiza mimba kupunguzwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mwalimu aliyechapa kikatili abanwa, TAMISEMI yaonya, habari katika ukurasa wa 7. Wazazi 10 kortini, watoto kutoripoti kidato cha kwanza, habari katika ukurasa wa 7. TAMISEMI yataka uadilifu trilioni 1 za mradi wa elimu, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Lissu ampongeza Samia kuimarisha demokrasia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha Lissu. Akionekana mwenye tabasamu, Lissu alikanyaga ardhi ya Tanzania na kukuta mapokezi ya aina yake yaliyosimamisha shughuli kwa muda. Alihutubia akihusisha umuhimu wa katiba mpya na hali ya maisha wananchi wa Pagawa. Kamanda Muliro aongoza vijana wake kuimarisha ulinzi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika rungu la Samia lilivyotua kwa ma-DC. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika homework za likizo, chanzo cha ukatili huu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Mfalme Zumaridi jela mwaka mmoja kutumikia siku 30, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Lissu, Samia hana roho mbaya, amtenganisha na kupanda kwa gharama za maisha, asema tatizo ni katiba, awaeleza Watanzania raha ya kurejea nchini, atema cheche. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pia gazeti hili limeandika Samia asuka upya ma-DC kimkakati, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika utumiaji wa dawa za kulevya wajisalimisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. ACT inahitajika dhamira ya dhati kuboresha elimu, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni serikali yasisitiza umuhimu wa Kiswahili, habari katika ukurasa wa 3. Serikali itafute ufumbuzi changamoto ya kelele, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Serikali ya DRC yalaani shambulizi la ndege yake, habari katika ukurasa wa 19, huku gazeti Majira likiandika kurejea kwa Lissu ni kielelezo cha ukomavu wa kisiasa Rais Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Majira, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tundu Lissu, hofu ilinitesa, umati wajitokeza kumpokea, daya simama kwa muda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika mkeka wa Rais Samia waanza kusafisha ma-DC, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likionyesha baadhi ya ma-DC ambao wameondolewa pamoja na wale ambao wameingia. Lakini pia gazeti hili limeandika mwalimu Aingia matatani tuhuma adhabu ya kikatili kwa mwanafunzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani imeandika Nabi nguvu zote kuongeza mabao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni panga la Dr. Samia, ateua wakuu wa wilaya wapya 37, ahamisha 47, Shaka DC Kilosa, Jerimuro Zakaria Watemwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Chongolo awaibua wasomi kuhusu uwajibikaji wa watendaji serikalini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa atoa mbinu kukitangaza Kiswahili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Serikali yamtaja anayestahili kumchapa mwanafunzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi aeleza manufaa ujio wa madaktari bingwa Zanzibar. Lakini pia gazeti hili limeandika auawa kwa kipigo akidaiwa kumtusi mama yake mdogo. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Samia ashiriki mkutano wa masuala ya chakula Senegal. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mkeka wa ma-DC huu hapa. Rais Samia ateua ma-DC wapya 37, apangua 48, 55 wabaki kwenye nafasi zao. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandikwa, gazeti hili likipambwa na picha za baadhi ya ma-DC waliochaguliwa pamoja na wale ambao wamehamishwa vituo. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania inanufaika miradi ya kupambana na ukame, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mgunda kwa sasa mjipange, mishuti ya Sako gumzo, majembe ya rejea na mzuka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika beki Diarra safi Yanga, kocha Nabi awachambua muda athirishi wa boi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga versus Rhino, mchezo unapigwa Jumapili 32 bora Azam Sports Federation Cup. Lakini pia gazeti hili limeandika Star aletewa mtoto uwanjani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Coastal hesabu kali, hadithi mpya ya kusisimua ndani. Lakini pia gazeti hili limeandika kijiwe cha Salim, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dokta afafanua vifo vya wanasoka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili ikiandika ratiba FA, Man City versus Arsenal, mchezo utapigwa kesho saa 5 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Copa del Rey, leo ni Real Madrid versus Atletico Madrid, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, akibakisha 7 za ubingwa, Nabi aweka rekodi mpya Yanga, Brazil wa Simba kazi anayo. Gazeti hili limeandika Firi amtaja Saido Simba atamba kurudi kivingine, Simba inalitaka kombe lao. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Man City Arsenal moto utawaka FA Cup, Ibenge yule Baleke ana balaa sana. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, alichokifanya mbele ya Nabi Dumbi ya gumzo Yanga Sports Club. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Sport Extra likipambwa na ratiba hapa ya Manchester City versus Arsenal, mchezo utapigwa kesho Ijumaa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Sport Extra inakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.